Msemaji wa Young Africans Sports Club. Ya kwangu mimi ni machache sana, kumkaribisha Mheshimiwa Waziri ili azungumze ambayo amekuja kuyazungumza. Lakini kabla yote, ukipewa nafasi ni vizuri vile vile useme kitu kama utangulizi. Niwashukuru sana klabu ya wananchi kwa kukubali kuwa na bodi ya utalii katika kutangaza utalii wa Tanzania. Niwaeleze kabisa ya kwamba tunapoona wacheza mpira wengi matajiri sana, sio ule mshahara wanaolipwa, mshahara ni kidogo wanaolipwa, matangazo, endorsement zao. Ndio maana kwa klabu kubwa kama Yanga kukubali kutangaza utalii wetu bila kulipwa ni mchango mkubwa sana, na Mheshimiwa Waziri atalizungumza hilo. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana Young African na kuwaombea kwamba wanakokwenda wakashinde, katika wanakwenda kama wawakilishi wetu wa Tanzania. Ndio maana wengi mnafahamu mimi natoka wapi, ndio maana kuvaa hili jezi wala sikuwa na tabu nalo hata kidogo, kwa sababu wanakwenda, tunawaombea wakashinde ili waendelee kuitangaza Tanzania popote pale. Mpira imekuwa biashara kubwa popote duniani na imekuwa moja ya njia ya kutangaza utalii kwa nchi mbalimbali. Sisi kwa klabu zetu kubwa hizi lazima tutumie, tunawashukuru kwamba wamekubali kutangaza utalii wetu. Mjue ya kwamba tunafanya hivi, utalii unaingiza asilimia 17 ya fedha za kigeni, GDP ya Tanzania. Ni fedha nyingi sana. Kama isingekuwa COVID, uviko, nadhani mwaka jana tungepokea zaidi ya watalii 2,000, milioni 2. Lakini kama wote tunavyofahamu, dunia nzima ilipiga magoti. Sasa wakati ambapo chanjo imepatikana, najua wengine wenu mnawasikiliza watu wengine badala ya wale ambao mnapaswa kuwasikiliza. Na niwaombe kabisa ya kwamba tuwaamini wataalamu wetu. Tukiwa wote huru tumechanja, watalii watakuwa wanakuja hapa bila wasiwasi. Lakini wanaposikia kwamba watu wanasuasua kuchanja, watalii watakuwa na pamoja na kuona kwamba Visit Tanzania, lakini wanasema si ndio kule kule, si ndio kule, watabisha. Sasa watamwamini nani? Na wote tukichanja tutaaminika. Ndio dunia ilipokwenda. Wangepasha kama walikuwa wanataka kutua, wangetua kwa njia zingine, sio kwenye kuchanja. Kwa hiyo baada ya tukio hilo la COVID, nchi sasa zinaanza kufunguka. Tumeona Mheshimiwa Rais ikabidi sasa aonyeshe njia kwa ile Royal Tour kwamba Yanga wamekubali. Niwashukuru sana, lakini shukrani nyingi atazisema yule ambaye ukumbi huu ni wa kwake, Mheshimiwa Waziri wa Mali ya Asili na Utalii, Dr. Damas Ndumbaro. Karibu sana Dr.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mbona aje ujibu? Nichukue fursa hii kwa niaba ya Wizara ya Maliasili na Utalii kuishukuru sana sana klabu ya Yanga, lakini kwa mahususi kabisa kumshukuru Engineer Hersi. Tulifanya mawasiliano, akaniambia Yanga ina wazo hili Na sisi kama wizara tulilipokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo tunawashukuru sana Yanga na kwa namna ya kipekee Engineer Hersi kwa kuja na wazo hili la kujitolea bure kabisa kutangaza utalii wa Tanzania kupitia michezo. Kama mnavyoona, mimi na Mheshimiwa Jaji mstaafu tumevaa jezi na nembo Visit Kilimanjaro and Zanzibar. Nembo hii na wazo hilo limetoka kwa Dar es Salaam Young Africans na limekuja serikalini. Wanaonyesha kwa namna gani klabu ya Yanga inaendelea kuwa sambamba na serikali. Klabu ya wananchi inaendelea kuwa sambamba na serikali. Sikitiko langu leo ni moja tu, sijamuona mzee Mpili hapa. Nilitamani tuwe naye hapa. Maana anasema ana watu, sawa, watu ndio tunawataka kwenye utalii. Lakini leo Yanga imeandika rekodi nyingine. Rekodi ambayo sidhani kama tunaifahamu. Yanga imekuwa timu ya kwanza Tanzania. Yanga imekuwa taasisi ya kwanza Tanzania kuunga mkono kwa vitendo Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya. Baada ya Royal Tour ile ambayo ilianzia Zanzibar na ikaenda mpaka Serengeti, mpaka Mwanza, ambayo tumeipokea kwa mikono miwili, Yanga wameunga mkono kwa vitendo kwa kusema Mheshimiwa Rais mama yetu Samia amefanya jambo jema, na Yanga wanajitolea sasa kuunga mkono kwa kutangaza utalii wa Tanzania hususani mlima Kilimanjaro na visiwa vya Zanzibar. Wote tunafahamu Kilimanjaro ni moja kati ya vivutio bora kabisa duniani na mlima Kilimanjaro huko Tanzania. Zanzibar ni moja kati ya pwani bora zaidi duniani, nayo ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa kitendo hiki ndugu zangu Yanga nawapongeza, lakini nawashukuruni sana sana. Lakini kwa namna nyingine huwezi ukatenganisha michezo na utalii. Michezo yenyewe ni utalii. Mechi za kawaida tu tunapata wageni kutoka sehemu mbalimbali, ule ni utalii. Hizi mechi za kimataifa ndio utalii zaidi. Nakumbuka ile mechi ya Simba na Yanga ambayo haikuchezwa, wageni wengi kutoka nchi za jirani walilalamika. Ndipo mjue kwamba michezo ni utalii. Kwa hiyo leo Yanga wanakuja kutufanyia hiyo utalii wa michezo kwa mara nyingine, au tunaita sports tourism. Sisi Wizara ya Maliasili na Utalii tunawashukuru tena Yanga kwa kuonyesha mfano katika swala zima la utalii wa michezo. Na ningeomba sasa kwa Yanga, lakini hata kwa watani zenu, tufanye makubaliano na wizara kwamba kila baada ya mechi ya watani wa jadi, siku inayofuata tufanye utalii katika vivutio ambavyo viko jirani, ili utani ukanoge zaidi huko kwenye utalii. Sasa Bwana Manara, hapo tusikimbiane, tukubaliane, na mimi nitakuwa sambamba na wewe, na tunakubaliana tu. Tukio la kwanza naweza kulipanga Saadani baada ya mechi ya watani, siku inayofuata bodi ya utalii kushikiana na watu wengine utaandaa hiyo trip ya kwenda Saadani, usafiri wote, trip ya kwenda na kurudi, watakita kulala watalala. Kwa nini tunadumisha huu utalii wa michezo? Lakini tunafahamu wote kwamba Yanga ni timu ya wananchi na wananchi ndio wanaojenga nchi, na leo Yanga wanajenga nchi kwa kutupa hii nembo bure kabisa. Nilikuwa naongea na kaimu CEO hapa, ndugu yangu Haji, akaniambia kwamba nembo hii kama ingepaswa kulipiwa ingekuwa sio chini ya shilingi bilioni 1. Hii hapa sio chini ya shilingi bilioni 1. Sasa baada ya Yanga kudai hiyo fedha, imetoa bure. Maana yake ni nini?
Maana ni kwamba Yanga imetoa zaidi ya shilingi bilioni 1 kuipa serikali kupitia nembo hii. Makofi mengi kwa Yanga. Sasa sisi mtu kama huyu Yanga unachokifanya ni kumwombea mema. Tunamwombea mema. Tunajua Yanga wanasafiri leo usiku kuelekea Nigeria kucheza na Rivers United mechi ya pili. Mimi naamini Yanga wanakwenda kupindua meza. Nasema hivyo kiushabiki. Nimeangalia takwimu za mchezo wa kwanza. Yanga waliongoza kwenye takwimu zote isipokuwa shot on target. Kwamba ukifika mwisho umaliziaji ndio ulikuwa shida. Tunaamini kocha atalifanyia kazi hilo, umaliziaji uwe mzuri, Yanga washinde waingie kwenye raundi ya pili. Na tumeongea na Engineer Hersi na management yote ya Yanga, wakifika raundi ya pili kuna uwezekano wa kuitoa hii nembo hapa na kuileta hapa sasa. Kwa hiyo niombe Watanzania wote popote walipo tuiombee dua Yanga ili Jumapili Yanga iweze kushinda, lakini pia iweze kufuzu. Kuna faida kubwa sana mnapokuwa na timu nyingi kwenye stage za juu kabisa mashindano haya. Tunaitangaza nchi, tunatangaza utalii wa nchi, lakini tunaongeza uchumi wa mwananchi mmoja mmoja. Kwa hiyo kwenye hizi mechi za kimataifa ni vizuri tuwaombee dua wenzetu Yanga tuweze kushinda. Sisi kama Wizara ya Maliasili na Utalii na taasisi zake zote ikiwemo TTB tunaiombea dua Yanga. Na niliongea na Mheshimiwa Rais kabla ya tukio hili, naye